Waswahili wanakuambia wagombanapo wapendanao basi wachukua zako jembe ukalime, kwa sababu mwisho wa siku watakuja kupatana, alafu wewe uliyeingilia katika huo ugomvi ukaonekana mbaya. Yes, tunaweza tukasema hivyo. Baada ya kuandika waraka mrefu sana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Mrimbwende Miriam Odemba amerudi tena kwa Ibraah na anawaambia walimwengu kwamba mapenzi yetu mimi na Ibraah hayawezi kuvunjika kama vile ambavyo nyinyi mlitarajia, na amemkaribisha na kutamani Ibraah kutua Paris pale Ufaransa kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya birthday. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Miriam Odemba ameposti picha ya Ibraah akiwa anatumbuiza na kuandika ujumbe huu hapa mzuri wa kimahaba. Ameanza kwa kuandika kwamba honey, my sweetie, my choice, acha nimwagilie moyo kwa kupendwa na wewe na kukupenda pia. Hapa wachawi wameshindwa, sio kwa vibuyu wala kupasua nazi njia panda. Kapo yetu imeshindikana na imebarikiwa haswa, huku Ibraah akamtagi pale akilindwa na Mtume Muhammad, huku Miriam Odemba akilindwa na malaika. Ogopa sana jeshi la dini mbili, ogopa sana. Na jeshi lingine la kutuongezea ulinzi lipo pale Konde Village, limetulia, halina defender wala jeep. Military car ni mwendo wa range tu. Mtatuambia nini sisi? Bebe, kuelekea birthday yako natamani sana ungekuja hapa Paris, Odemba Village, huku na wewe ukizitazama chuma zako Ibraah 1 na Ibraah 2, maana shemeji kani inspire balaa. Afa kaka emoji za kucheka. Siwezi kuacha kuiga huu mfano mzuri kwa ajili ya kuboresha penzi langu. Jamani, naomba muwe makini kufuatilia mahusiano ya watu, mwisho wa siku mtaishia kupata aibu. My love is real sweet, I can't quit this relationship no matter what. Kama hamnijui ndo mnijue jamani, mimi ni chizi kupenda, nimechizika na hili penzi kwa sababu ya vitu vingi vingi darling. Only you unayejua wa kusema hili na lile, wapo tu, yani wamejaa tele hapa mitandaoni kama siafu. Akaendelea kwa kuandika, let me close this page by saying baby Ibraah, namba 1 ni wewe, namba 2 ni wewe, namba 3 ni wewe, baby Deka nikudekeze, mimi na wewe letu moja, achana yale ya kale, maana hapo ndipo wachawi wasiopenda kutuona wamesimama na wapa tu kionjo. Soon tu yacht party yetu na hao hao wachawi wetu watakuja tu. I don't care what you say now, I'm happy with my baby. Kapo zaja kapo zaondoka, siye kapo ipo tu. Sasa kazi kwako wewe mwenye roho mbaya na rafiki zako wenye roho mbaya, kawaambie na dada zako kwamba wamerudiana tena. Done for today. Umeelewa bwana? Huu ndio ujumbe wa Miriam Odemba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Miriam Odemba alimtuhumu Harmonize kwa mengi sana kwamba anachangia penzi lake na Ibraah livunjike, amekuwa sio mtu mwema, ni mtu mbaya. Akaongea mengi sana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini at the end of the day tunamuona Miriam Odemba anarudisha tena penzi kwa Ibraah, japokuwa Ibraah mwenyewe hajawahi kuweka wazi kwamba mahusiano yake na Odemba yako vipi, lakini ni wazi kwamba wawili hawa walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na Ibraah pamoja na Miriam Odemba kuandika hiki ambacho amekiandika, lakini kwa upande wa Ibraah hajareact kwa namna yeyote. Sijui maana yake nini. Wewe unaionaje hii kapo ya Miriam Odemba na Ibraah, ina kamkam au kwamba ile gap imekuwa kubwa sana kati ya bidada na Ibraah? Drop comment yako hapa chini, lakini pia usisahau kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.